صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. اللهم انفعنا بالقرآن وأمنا بالغفران ووفقنا للإحسان إيمانا للإيمان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وكشف كربنا وزانا كفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمالنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا ونور ببصائرنا أبصارنا سبقنا واشف به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا واحيانا تبين ما علينا اجعل حجة لا حجة علينا شهيدا لنا شهيدا علينا وانظر برحمتك إلينا فقرب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا وجد عندها رزقا. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tuingia katika kiswa kingine ambacho ni kiswa cha ajabu kabisa kilitokea katika tarehe. Ni kiswa ambacho Mwenyezi Mungu amekitaja katika sura Maryam, sura Al-Imran aya 35. Kisa chenyewe ni wanawake. Nabii Suleimani tumemweleza alhamdulillah, na tumemaliza kisa chake chote. Sasa tuingia katika wanawake ambao ndio katika wanawake watukufu. Kuna mwanamke ambaye katika wanawake wote ulimwenguni basi yeye ndio bora, na watu wengine bora, lakini yeye ni wa kwanza katika wote, naye si mwingine ni Sayyidatuna Maryam. Maryam ndio katika wale wanawake ambao Mtume aliwasifu katika hadithi zake kadha kadha ambazo alizisema akiambia maswahaba, kila riwaya akiambia khairu nisa'il alamina arba'un, akiambia khairu nisa'i ahli janna arba'un, afdalu nisa'i ahli janna hasbuka minun arba'u sayyidati nisa'il alamina. Yani akisema kuna wanawake wanne, wanawake hao ndio wanawake bora kushinda wanawake wote ulimwenguni. Khairu nisa'il alamina arba'un, wanawake bora katika ulimwengu ni wanne, na hao wanawake bora wa peponi sayyidatu nisa'il alamina, sayyidatu nisa'i ahli janna, naye ni Maryam bint Imran na Asiya mratu Firaun na Khadija bint Khuwailid na Fatima bint Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mwanzo ni Maryam. Maryam ni katika wanawake watukufu ambaye aliweza kuzaa mtoto akawa ni mtume na akamlea. Kisha ni Asiya. Asiya aliweza kumlea Nabii Musa. Kisha ni Khadija bintu Khuwailid ambaye alikuwa mke wa mtume, mke wa mwanzo alimtumikia mtume kabla hajatumilizwa kwa miaka 25, kisha na baada yake zaidi ya miaka 10 ndio alikuwa waziri wake na ndio alikuwa alijitolea kwa nafsi yake na mali yake. Kisha ni Fatima bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye naye ana matukufu mengi sana. Itoshe yeye ndio alomhitimisha mtume kushinda ndugu zake. Ndugu zake wote walikufa ilhali na mtume yuko hai, lakini alikufa mwisho ni yeye baada ya babake kufa kwa miezi 6. Na ndio katika wanawake bora, na ndio katika wanawake waliopa nyongo ulimwengu, na ndio katika mtoto wa mwisho wa Sayyidatina Khadija, na ndio alipata bahati akafanana na mtume mwendo wake na sauti yake. Sayyidatuna Fatima ilikuwa sauti yake ni kama sauti ya mtume. Akitembea alikuwa anatembea kama namna anavyotembea mtume, bali mpaka mtume akampa daraja akasema, Fatimatu bad'atu minni, Fatima ni kipande cha nyama kutokana na mimi. Yaribuni ma yaribuha, yale yanayomuudhi Fatma basi uniudhi mimi, yale Fatma anayosikia vibaya na mimi pia nasikia vibaya, yale yanayofurahisha Fatma anifurahisha mimi, Daraja. Mpaka Mtume wakati wa mgonjwa akamwita Sayyidatina Fatima akamwambia siri. Sayyidatina Fatima alilia sana. Baada ya kulia Mtume akamwita tena akampa siri. Alipompa siri Sayyidatina Fatima akateka sana. Sayyidatina Aisha akamuuliza, Fatima, mambo gani? Hivi sasa umelia, umeambiwa siri bila umeteka? Akamwambia naam. Pale nilipolia Mtume aliniambia kwa yeye wafa, kwa hivyo mimi nikamlilia Mtume. Kisha Mtume akaniita akaniambia, wewe Fatima, huridhiki kwa wewe ndo nana wanawake wa ulimwenguni? Tena na akaniambia mtu wangu wa kwanza atakayekufa ni wewe Fatima. Kwa hiyo Fatima akafurahika kwa kuwa Mtume amemwambia wewe ndio utakufa mwanzo. Hebu jamaa, hilo furahisha hilo. Leo mtu akwambia wewe ndio utakufa mwanzo. Mtu akwambia mwana kufa tu atakwambia kwani sasa hasidi mkubwa, Mungu atakuua wewe. Kwani amekutukana kama mwana kufa? Hakukutukana mtu. Mtu akwambia mwana kufa, maana utakufa tu, ukitaka utakufa, usipotaka. Ndio ile mfalme mmoja alikuwa amewanda mnene, akasema nataka dawa nikonde, dawa gani? Jamaa akamwambia fanya diet, sio kuna check hapo, sijui kula sipindi ziwili, usishibe, usile nini. Lakini yeye sura anapofanya huko vile vile mnene, mpaka akapata mwanachuoni mmoja akamwambia, nipe dawa nataka nife mimi, na nipe dawa nataka mimi nikonde. Ah, wewe hata unaja dawa. Kwa nini? Leo tarehe ngapi? Leo tarehe 1. Wewe nafikiri baada ya miezi miwili wewe ndio safari yako ya akhera. Ah, kama naam, safari ya akhera. Mimi nishakuangalia na kuona una maisha tena. Mfalme akabadilika, hataki tena mfalme. Akahuswali, kufunga, kwenye mswala, mswahafu, kusoma, dhiki anarawa. Kungojea mpaka kufika mwezi wa pili pale. Sema ya siku tena, siku zenda hizi. Si tushukuru Mwenyezi Mungu hakutuambia tutakufa lini. Kama tuambia tutakufa lini, hatungelikula, hatungelikunwa, hatungelifanya lolote, ingekuwa ni dhiki kwenda tu. Kule kula kwenyewe hazingekushuka. Ungelikuwa hutaki kile chakula kila, ungekuwa kama umiza utembe mpaka ule maji, hakishuki utakufa. Sasa ngajipigia utakapo, zikifika haya utakwenda tu wewe. Ilipofika miezi miwili, yule akangojea ikifika 30 ajiona mzima. Tarehe 1 mzima, tarehe 2 mzima, tarehe 3 akamwita mwanachuoni. Wewe mwanachuoni, ameniambia baada ya miezi miwili nitakufa. Mbona mpaka sasa mimi niko hai? Akamwambia uko hai? Hebu angalia kwenye kioo. Ule mfalme akiangalia kwenye kioo amekuwa kama kijiti. Akamwambia hiyo ndio dawa ya kukonda, ndio utakufa. Kwa hawa ndio wanawake watukufu. Na ndio tastaajabu wake za Mtume ametaja Khadija peke yake. Mtume alikuwa na wake wangapi? Watoto wa Mtume ametaja Fatima peke yake. Hii ni khasais ambayo wamepawa na Mwenyezi Mungu. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hii ndio wahi, hii ndio daraja. Watu waweza kuwa ndugu moja, lakini mmoja akamtukufu zaidi. Watu waweza kuwa ni wake, lakini mke mwingine akawa ni bora zaidi. Ukimwangalia Khadija ndio leo mpaka Sayyidatuna Aisha akasema, mimi ajabu, namuonea wivu mtu aliyokufa, namuonea wivu Sayyidatuna Khadija. Vile Mtume anavyomtaja Khadija ni hivi, Khadija ni hivi, mpaka akamwambia basi hakuna mwanamke isipokuwa Khadija. Akamwambia naam, hakuna mwanamke isipokuwa Khadija. Khadija ndio alioniamini wakati watu waliponikanusha. Khadija ndio alionisaidia mimi wakati watu waliponikosesha. Khadija Mwenyezi Mungu amenijalia nimepata watoto kwake, nitamsahau vipi? Sasa basi tumwate Khadija, tumwate Fatima, tumwate Asia, tumwangalie huyu Maryam mwanzo. Man hiya Maryam? Wa ma adraka ma Maryam? Nani wa Maryam? Atoka wapi? Nasaba yake nipi? Nasaba mtukufu kutoka kwenye watukufu na ule mwovu kutokana na waovu. Maryam mamake alikuwa akiitwa Hanna bintu Faqudh. Hanna bintu Faqudh, na babake akiitwa Imran bin Mathan. Imran bin Mathan, huyu ndio babake Maryam. Mamake ni Hanna bintu Faqudh, huyu ndio nyanyake au baba yake Nabii Isa. Na kulikuwa na mtume ambaye wakati wao akiitwa Zakaria bin Barkhia. Zakaria bin Barkhia, Nabii Zakaria. Nabii Zakaria na Imran bin Mathan hawa walioa nyumba moja. Nabii Zakaria bin Barkhia na Imran walioa katika nyumba moja, walioa ndugu Mwanamke ambaye akiitwa Isha bintu Faudha. Zakaria bin Barakhia alioa mwanamke akiitwa Isha bintu Faudha. Imran bin Mathan alioa mwanamke akiitwa Hanna bintu Faudha. Wengine sema bidal, wengine sema bidal. Hanna bintu Faudha au Hanna bintu Faudha. Kwa Hanna na Isha ni ndugu, watoto wa Faudha. Isha ameolewa na Zakaria, Hanna ameolewa na Imran. Japo babake Nabii Musa pia alikuwa Imran, lakini sio Imran huyu. Huyu ni jina na Imran mwingine. Sasa huyu Hanna ikawa yeye hazai, amekata tamaa mpaka amekuwa mtu mzima, na wao ni watu wa nyumba ya Mwenyezi Mungu, ni watu ambao wametumikia Baitul Maqdis, wao ni watu watukufu. Siku moja huyo Hanna alikuwa chini ya mti, akamwona ndege kama ule walisha watoto wake, chakula. Basi ile kumuona ndege alitamani sana. Wajua tabia ya binadamu, akiona kitu ndo hutamani. Wewe kwa hoteli hujui nini, lakini kuna mtu ameagiza kitu chicken chips, basi nataka chicken chips. Kwa maana ameagiza juice, basi nataka juice. Wewe hujui, umekwenda sokoni hujui ununue nini, lakini kuna mtu amenunua tambi za mpapani, nataka zile. Unajua wanadamu wapenda kuigiza na kutabia. Sasa yeye akamwona ndege awapa chakula watoto wake, alifurahika sana na akamwomba Mwenyezi Mungu, akamwambia, ya Rabbi, ukinipa mimi mtoto basi mimi namwekea nadhiri mtoto wangu atatumikia Baitul Maqdis. Ukinipa mtoto. Na mimi nimefurahika sana kumwona ndege awapa watoto. Maana tabia ya binadamu, akimwona mtu akitamani watoto, kuna mtu ana watoto sikia tu atamani awe ni yeye. Mtu akitaka nyumba, kuna mtu ana nyumba atamani awe ni yeye. Mtu akiana gari, wewe utamani gari, mtu ana gari, gari ile sipati mimi. Ukiona tukutuku, maana tabia ya binadamu ni kutamani tu yeye. Utamani mingi lakini upata kidogo. Basi akamwambia, Allahumma laka alayya in razaqtani waladan an atasaddaqa bihi ala baiti al-maqdis au ala baiti al-muqaddas. Akamwambia, ya Rabbi, Hanna, ukinipa mtoto mimi basi nakuhakikishia mtoto wangu nitamtoa sadaka. Ushasikia mtoto toa sadaka, mtoto toa chakula, toa pesa, toa nguo. Yeye atamtoa sadaka atumikie nyumba, awe ni mwenye kushika funguo, awe mwenye kufagia, awe ni mwenye kusimamia. Tena hivi nimekuwekea nadhiri, ni nadhiri na ni shukrani. Basi akaomba dua, akamba Rabbi inni, e Mola. Huyo Hanna akasema Rabbi inni, e Mola wangu, inni nadhartu, mimi nimeweka nadhiri laka, kwa ajili yako wewe Mwenyezi Mungu, ma fi batni, kiliyoko ndani ya tumbo langu, muharraran, yani ni mwenye kufungwa kwa kufanya ibada, au muharraran ni mwenye kuata huri na dunia na kuata shughuli za dunia akamtumikia Mwenyezi Mungu. Maana kilima cha muharrara kina tafsiri nyingi, kina tafsiri 12. Wengine sema muharrara ni mtumishi wa msikiti, wengine sema muharrara ni mwenye kuwa tahuri aliyokuwa safi, wengine sema muharrara ni mwenye kufanya ikhlasi katika ibada, wengine sema muharrara ni mwenye kutumikia mahali pa ibada, wengine sema muharrara ni mwenye kuwa tahuri na mambo ya dunia kwa kumtii Mwenyezi Mungu, wengine sema muharrara ni mwenye kusoma kitabu na akafundisha, wengine akasema muharrara ni kwa kuwa atakuwa ni wakfu ule mtoto wa kumtumikia Mwenyezi Mungu. Wengine sema muharrara ni mtoto mwenye kutumikia ile kanisa mahali pa ibada. Kawaida yao hawa Bani Israeli mtoto wao hutumikia msikiti mpaka akabalighi. Akibalighi akaulizwa, utaendelea na kazi ya msikiti ama utakwenda zako? Akitaka kazi ya msikiti atafanya kazi ya msikiti, akiwa atakwenda zake atakwenda zake. Ndio hapa bwana mmoja alikuwa alitoa darsa, Bwana Kamoyo akatoa darsa msikitini ya dhuhuri, wakati wa malanti akaonelea kwa baadhi, labda baada ya darasa nitachukuliwa niende kula, baada ya darasa hakuna aliyomtokoa bwana. Akaketi msikitini alasiri akafanya tena darsa, akaona labda watu hapa hula alasiri, unajua watu wengine hula asubuhi na jioni, kama watu wa Nairobi asubuhi jioni, adhuhuri hawali.
Ikifika saa 10 hakuchukuliwa. Ikifika isha labda watu la baada ya maghrib, baada ya maghrib jamaa kamata pale pale msikitini. Akasema daula baada ya isha. Baada ya isha akatoa darasa kali, akamweleza Nabii Isa historia yake mpaka mwisho Nabii Isa amepandishwa mbinguni na nini. Jamaa kumtokoa bwana, akalala msikitini bila chakula bwana. Amelala muda mfunga mlango, muda sikia mtu amembishia saa 4 za usiku bwana. Ah, kunani? Labda unaletea sahani chakula. Akifungua ni mtu mmoja hivi hivi. Kunani? Bwana shekhe amekuja na swala. Swala gani? Wewe umetuambia huyu Isa amepandishwa mbinguni. Uko mbinguni. Na kuuliza uko mbinguni una riziki gani wewe Isa? Wala kama la hawla wala quwwata illa billah. Wewe nyinyi mumuuliza Isa una nini riziki mbinguni? Mimi ndio katika ardhi na mniulizi nitakula nini? Kwanzia tano sijatia riziki. Mwanzo niulizeni mimi kisha niulize wa Isa. Muulizeni mimi. Basi muharara ni mtu ambaye alotafaraghi kwa ibada. Muharara ni mwenye kutumikia ile kanisa. Muharara make amewakahuri kwa ibada tu. Muharara ni muungwana wa kufanya ibada. Tena akamwambia Mwenyezi Mungu, fataqabbal minni, naomba unitakabalie, innaka anta samiul alim, wewe ndio mwenye kusikia na ndio mjuzi. Maana sharia ukisema mtoto wangu atumikie ile Baitul Maqdis, kwa hiyo yule mtu ataingia msikitini na ndio nadhiri au kanisa lile atakuwa akifagia akitumikia na hatoki msikitini. Hakuna cha kwenda nyumbani, ni msikiti na msikiti na yeye tu. Akishakubalika ataulizwa, wataketi msikitini ama watakwenda zako, hapo atakuwa ni khiari yake. Sasa akamwambia mume wake, akamwambia mume wangu, akamwambia Imran, mimi nimeweka nadhiri. Nadhiri gani? Akamwambia mimi nimeweka nadhiri, mwanangu nitakaye kumzaa nitamjalia atumikie Baitul Maqdis, afagie, ashike funguo, asitoke msikitini, afanye ibada mpaka atakapokubaliki, kisha mwenyewe ataangalia ile atakalokulifanya. Imran akamlaumu sana mke wake, akamwambia waihaki, madha sanati, jambo gani umelifanya wewe? Kwa nini ukafanya jambo hili? Araiti kana ma fi batniki untha wal untha aura la taslu dhalika. Akamwambia wewe umefanya makosa sana, umekwenda kuweka nadhiri kitu kiko matumboni, hujui nani atakuzaliwa. Je, ukizaa mwanamke utamfanya nini? Mwanamke ataweza kutumikia msikiti? Mwanamke ana siku zake za ada, lazima siku fulani atoke tu msikiti, na kipenda kiza zile siku zake za mwezi zile, akiga ada zake. Mwanamke akishangaiwa atatumikia vipi wanaume? Atatangamana vipi? Hivi tuseme kwa msikitini tuweke mtumishi mwanamume, mwanamke atakuwaje hapa? Ati mwanamke hapa ndo atumikie, ndo afagie, aoshe zoo. Haya, kule ingia chooni na mwanaume ataingia kule kule chooni, atafagia wote wawili. Akamwambia wewe umefanya makosa, lakini basi ushaika nadhiri, itabidi sasa tufanye, tuangalie utaratibu tutafanya namna gani. Wote wakanadhiki, lakini maskini Imran akafa, hakuwahi kumuona mtoto wake mwanamke ni mwanamume. Hana alikuwa na mimba, basi alikuwa na mimba yake ndiyo akamzaa. Akizaa kumbe ni mwanamke. Akasema mimi nilikuwa natarajia atakuwa ni mwanamume atatumikia msikiti, leo amekuwa mwanamke, atafanya nini? Ndio wakati mmoja jua mke wake alikuwa anataka kuzaa, aumwa lakini hazai, aumwa atamani kuzaa kwa hospitali hazai. Jamaa akamwambia muombe dua mtoto wako azae. Akamwambia ngoja nitamwombea dua, naje hivi sasa. Wenda hapa, ngojeni tu nyinyi. Kaenda zake supermarket kule, kanwa chocolate, kanwa peremende, kanwa maskoti, kanwa askirimu, peremende, bolgam, sijui Mr. Berry, zote zile zikaletwa zile. Mke aumwa hatoki yule mtoto, akazipanga pale chini. Jamaa akamwambia vipi msomee? Kama sikizeni, unajua hawa watoto wapenda sana hizi chocolate, baskoti, peremende. Kwa umemwekea hapa ule mtoto kama tumboni akiziona atatoka mbio mbio kuzifuatia hizi. Mbio mbio atazifuatia hizi. Haina haja ya dua huyo. Akamwambia Hana akazaa mwanamke, akaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Rabbi inni, mwanamke ni baraka. Wenyewe kwambia ule mtoto wako wa kwanza akiwa mwanamke basi ndio baraka zaidi. Upata baraka wewe kwa kuzaa mtoto wa kwanza mwanamke. Rabbi.
Mimi nimemzaa mwanamke. Wallahu a'lamu bima wada'at, Mwenyezi Mungu ajua alichokizaa, lakini mwenyewe kama wewe kwamba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi mimi nimezini nisamehe, ya Rabbi nitakuwa mtu ajua kama umezini, lakini ile kuitaarifu kujulisha ile kosa lako, ya Rabbi mimi ni mtu fulani nataka fulani, Mwenyezi Mungu ajua. Katika fani ilmu Rabbi min suali wa ikhtiyar, Mwenyezi Mungu ajua tu. Tena akamwambia walaysa dhakaru kal untha, na siku zote mwanamume si kama mwanamke, kitabia, kimaumbile, kisauti, kiakili, kimaarifa, kikimo, kinyele, kila kitu. Na ni makosa wale watu wanaosema wataka kufanya mwanamke na mwanamume ni sawa sawa. Jamaa, itakuwa vipi ati mwanamke na mwanamume sawa? Usawa wao ni upi? Basi kabla mjafanya sawa sawa mwanamke na mwanamume, fanyeni na umbo pia liwe sawa sawa. Fanyeni umbo la mwanamke na mwanamume liwe sawa sawa. Mwanamume pia awe na matiti kama mwanamke, si sawa sawa, awe na mikili pia. Kabla mjafanya sawa sawa na nguo pia, wanaume vae nguo za kike, wanawake watu wote vae nguo si sawa sawa. Mwanamke mbona mvae nguo? Wao wasema nataka mwanamke na mwanamume sawa sawa. Zoo zile nenda utaona uandikwe nini? Hiki ndio cha wanawake hiki. Jamani, kule kunya na kukojoa mwanamke mbali na mwanamume mbali, kisha kwingine ndio utakuwa sawa sawa. Sauti pia zitalingana vipi sauti ya mwanamume na mwanamke? Sauti yao, mwanamume anajulikana sauti lake, mwanamke anajulikana sauti yake. Akili pia inajulikana, mwanamke akili yake, mwanamume akili yake. Hazifanani bwana. Mpaka mwanzo mfananishe umbo, mfananishe tabia, mfananishe maumbile, kisha ndio itakuwa sawa sawa. Kweli makosa makubwa kusema wanawake na wanaume ni sawa sawa. Hawezi, walaysa dhakaru kal untha kipopote. Ni kama wale wanaotaka ati wataka ati mwanamke awe kadhi, awe tuambia mwanamke awe kadhi, mwanamke atakuwa vipi kadhi? Hebu tuambie. Kadhi kazi yake ni kuozesha, na makadhi wetu kuozesha msikitini. Ha, mwanamke atakuja msikitini kuozesha? Kadhi mwambia uzawijuka la atamba mkono na mwanamume, ha, mwanamke atamba mkono na mwanamume. Ha, mwanamke ana siku zake za ada za mwezi zile, anaanzia siku 7 ni 10 mpaka 15 zile kwa hedhi yake. Hasi nataka kufunga nikaha, kadhi na ada zake kwa nyumbani, hawezi kuingia msikitini. Mwanamke ana siku za mimba, ana siku kwamba amezaa siku 40 hivi, tusifunge ndoa mwanamke katika nifasi kama mwezi 40 ndo aje, itawezekana vipi bwana? Si tunataka kadhi atuswalishe? Ah, mwanamke ataswalisha vipi? Si tunataka kadhi azungumze? Hakuna make. Walaysa dhakaru kal untha, mwanamke si kama mwanamume. Akasema kwa kutumikia mahali ibada, kwa sababu mwanamke ni dhaifu, mwanamke ni aibu. Sautul mar'ati aura, mwanamke ile sauti yake ni tu sauti tu sauti. Mwanamke ana siku zake za hedhi, ana siku zake za nifasi. Hivi mwanamke akitaka kuoza na mimba ataingia msikitini hapa na kitumbo chake cha mimba? Mwanamke akija hapa na kitumbo cha mimba ataka kuoza, itawezekana vipi aozeshe na kitumbo cha mimba? Kisha akasema wa inni samaituha Maryam. Hanna akasema na huyu mtoto wangu mimi nimempa jina na jina lake namuita Maryam. Mama na Maryam. Maryam ina maana kwa lugha yao ina maana mawili. Ina maana al-abida, mwenye kufanya ibada, maana ni mtu wa kufanya ibada. Ina maana mengine al-khadima, ni mtumishi. Maryam alipozaliwa ilikuwa ni kijana mzuri mwenye kupendekeza, ndio kaona mtu akizaa mtoto atakampe jina. Mtume alisema ulida bialele, leo nimepata mtoto na mimi namuita Ibrahim. Tena angalia jina zuri, angalia jina la wazazi wako, angalia jina la mawalii, angalia jina la mitume, ndio majina kama tumesema Abul Asmail Allah, Abdullah, Abdurrahman. Angalia jina zuri. Sio umezaa mtoto wako wampa jina kwamba haleni halirudi. Wakati wengine ni hawa uwepo majina tahe, nasikia mtu mwingine muda muita sijui mwanamke aitwa Maria, Maria sijui haya, wengine huitwa Mita sijui aitwa nani, majina mpaka hayendi arudi. Mtu akiulizwa ile jina linatoka wapi, nani kaka mzee wako, ni waliga mbona katika kipindi tu huyu sijui aitwa Ahlamu sijui nini. Ama na kwenye kipindi kuna actress aitwa Ahlam, na wewe kwamba muita Ahlam. Sasa nakafanana na yule Ahlam. Tafaalu tanalu, peeni majina mazuri mtapata. Kana mfano mtu mpa jina zuri. Sayyidina Umar Sijui kuja kwa Sayyidina Umar akamba sijui mimi naitwa Lagwa, sijui tokani wapi kwetu ni mimi naitwa moto, kijana cha moto, kama nenda nilikuwa nikishachomeka kote huko. Ndio wengine utasikia mtu aitwa shida, aitwa taabu. Basi atakuwa na shida siku zote na taabu. Simuita shida, maana nini apata shida na taabu? Hawa wengine waangalia mnasaba tu. Kuna wengine walikuwa wakipiga foleni ya ungasima, basi pale katika foleni akakaza akazaa, akamwita mtoto foleni. Basi kaka foleni yeye. Wengine hao mtu mgomba, mtu mgomba basi. Kwa mtu atakaangalie jina zuri ambalo la wanawake watukufu, yaani angalia wanawake watukufu lifumbe lile jina, yaani samaitwa Maryam. Ndio jua wakati mmoja alioa mwanamke, baada ya siku 5 tu mwanamke ule mwanamke baada ya miezi 5 tu akazaa, miezi 5 akazaa. Mtu zaa miezi 9, yeye miezi 5. Alipozaa jamaa akamwambia, jua haya, mpe jina, mke wako amezaa. Miezi 5 amezaa, miezi 9. Akamwambia nitampa jina, muiteni Mshindi. Akamwambia mbona mshindi? Akasema ameshinda safari ya miezi 9, amekwenda kwa miezi 5 huyu. Huyu ndio kwanza katika mashindano, huyo muiteni Mshindi huyo. Akamwita Mshindi yule mtoto. Basi akasema wa inni samaituha Maryam, na mimi namuita Maryam. Ndio Mtume akasema hasbuka min nisa'il alamin arba, ikutoshe wewe wanawake bora katika ulimwengu wanne: Maryam bintu Imran, Asiya mratu Firaun, Khadija bintu Khuwailid, Fatima bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema wa inni, na hakika yangu mimi, uidhuha, namlinda huyu Maryam, namlinda yeye, wa dhurriyataha, na kizazi chake, mina shaitani rajim, kutokana na shetani alofukuzwa peponi, kutokana na shetani alolaaniwa. Na hii ndio inatakana, ukizaa mtoto yataka umuombe dua. Ndio kaambia sunna, Mtume sema mtoto wote mwenye kuzaliwa akaadhiniwa sikio la kulia na akakimiwa sikio la kushoto, basi mtoto ule hadhuriki na umusibiana, hapatikani na mashetani. Mtoto atakaomwadhinie, mtoto atakamsomee dua hili, mtoto atakamweke mkono wako katika kichwa chake umsomee inna anzalnahu mara tatu. Wenyewe kwambia hii inna anzalnahu ina faida kubwa sana ya mtoto na mke. Mtoto ukimwekea mkono wako katika kichwa chake ukimsomea inna anzalnahu mara tatu, basi mtoto leo wenyewe kwambia hatozini kabisa mtoto leo. Mke wako siku ile ya kumuoa, baada ya kusoma zile dua, Allahumma inna nas'aluka min khairiha wa khairi ma jabalta alayha wa a'udhu min sharriha wa sharri ma jabalta, ukasomea inna anzalnahu mara tatu, waambiwa mke ule atakupenda daraja ya mwisho. Maana katika faida ya inna anzalnahu, ukitawadha kusoma inna anzalnahu, basi Mwenyezi Mungu kufutia madhambi yako yote. Mtu akifa, ukichukua mkono wako ukachukua mtanga katika kaburi, ukasoma inna anzalnahu mara tatu, ukarusha katika ile kaburi, basi yule maiti ambiwa haadhibishwi. Mwenye kusoma inna anzalnahu mara 40, basi akimuomba Mwenyezi Mungu haja yote ataipata. Au ukitaka kitu kwa mtu huku uendao, usome inna anzalnahu, usome na Ayatul Kursi, usome la wa anzalna, usome na waidharau tijaratan, kisha alafu ingie kula kulia, utaona yule mtu atakutimizia. Maana ukisoma inna anzalnahu kumwendea mtu kupitia kula kulia, basi utatoka na furaha. Wewe umetia kula kulia, utatoka na kula kuteka. Wa inni uidhuha, na mimi namlinda yeye, wa dhurriyataha, na kizazi chake, minashaitani rajim, kutokana na shetani alolaaniwa. Kwa inshallah leo tumekoma hapa, tunataka kuangalia yeye ameomba dua kama hili. Sasa hii dua itafanya kazi gani ya kumlinda mtoto wako? Na hii ndio pia ukizaa mtoto wako, Allahumma inna uidhuha wa dhurriyataha, maana shetani asikubabaishe, shetani akusababisha wewe usifanye toa. Kwa hiyo mtu angalia watu waangalia mustakabali wa watoto wao. Mtu amuombea dua ili epushe na shetani aliyolaaniwa. Lakini wewe ukizaa mtoto ushafikiria, mtoto wangu bwana huyu mata somo, huyu atakuwa injinia mkubwa, huyu atakuwa utamsomesha mpaka Ulaya. Wewe ufikiria dunia, ufikiria akhera. Useme ndio mtoto wangu atakuwa mwema, mtoto wangu nitamsomesha dini, mtoto wangu atakuwa nitamfundisha swala, mtoto wangu nitamfundisha Qur'ani, mtoto wangu nitampeleka mahala fulani asome dini. Huyu atakuwa injinia bwana, huyu atakuwa dokta mkubwa, huyu atakuwa naye elewe certificate master. Kuna Fikiria dini zaidi. Basi akasema wa inni, hakika mimi, akasema rabbi inni wada'tu untha, mimi nimemzaa mwanamke, wallahu a'lamu bima wada'at, lakini Mungu ajua alichozaa. Walaysa dhakaru kaluntha, lakini mwanamume si kama mwanamke. Wa inni samaituha Maryam, na mimi nampa jina lake, namuita Maryam, Maryam al-abida al-khadima. Mtu mwangalie jina zuri umpe mtoto wako. Ukimpa jina baya basi atakuwa kama wabaya. Ukimpa mtu jina baya huwa mbaya. Wa inna uidhuha, na mimi namlinda yeye, wa dhurriyata, na kizazi chake, mina shaitani rajim, kutokana na shetani aliyofukuzwa peponi, kuna kutokana na shetani alolaaniwa. Hapa inshallah tutakoma, na leo tumepunguza wakati kwa sababu tunaye al-Ustadh Said Adaya ambaye amu yetu Ustadh Sharif Said bin Said Abdurrahman Kitami ambaye kawaida kutembelea katika darsa, na tunaye mwanafunzi wetu ambaye Ustadh Abdul. Kwa maana yeye mwanzo tutamwambia Ustadh Abdul atupe wadhi, kisha baadaye tutamaliziwa na Ustadhuna Said Sharif Said bin Said Abdurrahman Kitami. Wallahu wa rasuluhu alam. Na tutaendelea tuone hii dua ilipita kabuli vipi na kwa nini mtoto mchanga akamlinda na shetani. Kwani shetani atamfanya nini mtoto? Shetani kuna jambo atamfanya, na dua alomwomba yeye basi ndio ilikuwa kama kabuli, ambaye kuzaliwa Maryam, kuzaliwa Isa lilifanyika jambo ambalo mpaka sasa hajazaliwa mtu likafanyika jambo kama hili. Mimi, wewe na wengine, kila alozaliwa tumehalifu ada ya watoto wawili. Hao watoto wawili walizaliwa kiajabu, na tutaangalia walilindwa vipi na shetani, na shetani katika mtoto mdogo hufanya nini? Wallahu rasuluhu alam.